Naam, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa wetu wa Gumzo la Kurasa Mpya. Ni muda mrefu kidogo hatujapata wasaa wa kuingia kwenye Kurasa Mpya kuangalia kuhusu waandishi wa kazi zetu za fasihi ya Kiswahili. Kwa hakika ndio msingi mkubwa kabisa wa gumzo hili la Kurasa Mpya. Lakini si kwamba hapakuwa na waandishi, wapo wengi, lakini wasaa ulikuwa haujaturuhusu bado. Na leo tumepata bahati nzuri sana kabisa kwamba tunaungana moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na mwandishi bingwa nitamuita kwa sababu ya kazi zake ambazo zimetoka zake binafsi na ambazo ameshirikiana na wenzake za fasihi ya Kiswahili katika tanzu ya riwaya. Huyu ni Bi Lilian Mbaga ambaye tunaungana naye hapa kwenye Gumzo la Kurasa Mpya. Karibu sana kabisa Lilian.
Asante sana. Nikuite mzee Ghassani au nikuitaje?
Nishazeeka tena.
Umeshazeeka? Hapana. Nadhani hiyo cheo cha uandishi bingwa naomba nikuachie wewe. Mimi bado najifunza.
Ndivyo watu ndio mabingwa walivyo, hataki kukiri kila siku. Ni kama tajiri hataki kukiri kwamba ana pesa.
Hapana, sidhani. Cheo cha ubingwa naomba nikuachie wewe kabisa.
Asante, asante. Naitikia asante, sio kwamba nakipokea, lakini naitikia asante kwa sababu mazungumzo yaende mbele.
Na mabingwa huwa hawataki kupokea kile wanachoambiwa. Wanapopewa sifa wanazozistahili hawataki kuzipokea.
Naam.
Kwa hiyo naomba uzipokee hizi.
Mashallah. Nasikia sana habari kubwa hiyo anaianza Lilian. Lilian, nashukuru sana kabisa umepata muda wa kuungana nasi kwa hakika nashukuru sana sana kabisa. Kazi zako kama ambavyo kabla hatujarekodi nilikuwa ninakueleza kwamba nilikusikia kuhusu kazi zako ambazo umezifanya kwa hakika mara ya mwanzo kupitia mdomo ambaye hata si Mswahili. Kwa hakika ni Mjerumani, anaishi hapo Ujerumani, profesa chuo kikuu, na alikuwa anazungumzia kuhusu kazi zako wewe na wenzako katika chama cha Uwaridi ambacho mmeshirikiana kwa ajili ya ukuzaji wa uandishi wa riwaya za Kiswahili hapo Tanzania. Na nikavutika nikasema kwamba ikitokezea siku nipate nafasi ya kuzungumza nawe na wenzako, na bahati nzuri nimekupata wewe mwanzo kabisa. Kwa hivyo jambo la mwanzo, labda kwa wengine wengi ambao watakuwa hawakujui, hawajui kazi zako na kadha wa kadha, tu wangetaka kukujua wewe mwenyewe binafsi kwanza. Lilian Mbaga na kazi za Kiswahili. Lilian Hassan nani?
Kwa jina mimi naitwa Lilian Mbaga, ni mwandishi wa riwaya na vitabu vya hadithi za watoto. Nilizaliwa mwaka 1991 huko mbali Iringa Mufindi, na ni mwajiriwa na sina familia bado ya kwangu mwenyewe. Familia mpya, kuna familia mbili, chakavu na familia mpya. Sina familia mpya. Lakini pia katika kazi hizo ambazo nimeandika riwaya tatu pamoja na vitabu vya watoto vitano.
Naam, naam.
Riwaya tatu, moja nimeshirikiana na waandishi wenzangu ambayo inaitwa Tuzo, ni riwaya maarufu sana, na riwaya ambayo nimeandika mwenyewe ni riwaya ya Hati Nafsi pamoja na Tabasamu la Uchungu. Kwa vitabu vya watoto nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Paka na Juli, Kisa cha Samaki Kuishi Majini, Simba Mwoga na kadhalika.
Naam, asante sana. Kwa hakika kitu cha mwanzo ambacho kinamjia labda mtazamaji mwenzangu ambaye anaangalia hivi, anatuangalia hapa hivi sasa ni kuhusu wasifu wako ambao umeutaja kwamba ameshaandika vitabu vitatu vya riwaya, vitabu vitano vya hadithi za watoto. Ni kazi nyingi kwa hakika kuzifanya katika kipindi hiki cha umri wako ulionao huo. Umewezaje kuweza kukimiliki Kiswahili kiwango cha ambacho mtu ambaye amezaliwa mbali na ulimwengu, tuseme wao Waswahili, kwa maana ya watu ambao Kiswahili kwa lugha siku kwa siku, bila shaka, na umeweza kumiliki lugha na ukaandika kazi zote hizi ndani ya kipindi kifupi hiki, imekuwaje?
Kuna sababu kadhaa ambazo zinisukuma mimi kuweza kuandika hizo kazi na baadaye kuitwa mwandishi, kwa sababu huwezi kuitwa mwandishi bila kuwa na kazi ambayo inaonekana. Nakumbuka nikiwa shule ya msingi nilipenda sana kusoma magazeti ya Eric Shigongo. Eric Shigongo ni Mwandishi ambaye nilikuwa namchukulia ambaye anaweza akanikuza mimi, lakini nyakati zinabadilika. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kukua akawa ananibadilisha na mimi nikawa najifunza kupitia kwa watu wengine. Lakini nilikuwa namsoma sana Eric Shigongo na kwenye magazeti yake na baadhi ya vitabu kama kitabu cha Kuli ambacho nakumbuka nilisoma kama sikosei niko darasa la 5, na kitabu cha Zawadi ya Ushindi na kitabu cha Kijiji Chetu Ngalimecha Ngayoma, mwandishi huyo. Nakumbuka kwenye magazeti baba alikuwa ananigia kila ikifika Ijumaa lazima nigee shilingi 150 ili niweze kununua gazeti. Kila ikifika Ijumaa, gazeti la Ijumaa Weekend, na nikifungua nilikuwa nasoma sehemu moja tu, ile sehemu ya hadithi za Shigongo. Nadhani yeye ndo alinyamasisha kwa kiasi kikubwa sana mimi kuweza kusoma. Lakini pia nilipata motisha shuleni. Kiswahili nilikuwa nina kimudu, sio sana, lakini nilikuwa nawaongoza wenzangu shuleni. Kwa hiyo na mimi nikawa napenda, nilikuwa nikisoma sentensi ya Kiswahili nilikuwa sibabaiki wala ile kutetemeka katika umri mdogo sana. Nakumbuka nilipofika kidato cha 6, mwalimu wetu alitoa mtihani wa insha. Akasema tuandike kwa kutumia vichwa vya habari vitatu: kilimo kwanza, maisha yangu hapa duniani na mauaji ya albino. Kwa hiyo nikachagua maisha yangu hapa duniani. Nilifanya vyema sana. Kabla sijapokea ule mtihani kurudishiwa majibu, mwalimu akasema Lilian Mbaga ni nani darasani? Nikasema Mungu wangu nimefanya nini? Akasema ulikuwa unafikiria nini kuandika vile ambavyo umeandika? Niliandika ile maisha yangu hapa duniani, niliandika kwa umahiri mkubwa, kiasi kwamba mwalimu naye ikamvutia. Niliandika maisha yangu hapa duniani, kusudi langu hasa ni nini hapa duniani? Nimekuja tu niwe naenda shule, narudi na kidumu na mfagio. Tabu yote hii naipata ya nini ya kuamka kila siku asubuhi? Kwa nini nisingezaliwa kwenye familia labda ya Bakhresa? Labda nisingekuwa naamka asubuhi. Kwa hiyo mwalimu ilimvutia sana. Kwa hiyo ile nilivyoona ikawa inanihamasisha. Lakini pia nilikuwa naandika kwenye madaftari. Rafiki zangu mimi walikuwa wakija nyumbani nilikuwa nawasomea, wengine walikuwa hawapendi. Nadhani hiyo ndio ilinihamasisha sana kwenye swala zima la uandishi.
Naam. Kwa hakika wanasema kwamba umekanyaga mabega ya watangulizi wako na umeyakanyaga vyema. Umemtaja Bwana Eric Shigongo ambaye bila shaka sifa zake haziwezi kutajwa zaidi ya vile ambavyo unazitaja, maanake ni nyingi sana. Mimi ambaye si shabiki wa kazi za aina ile ambazo anaandika yeye, bado namtukuza na namheshimu sana kwamba ameweza kuandika kazi nyingi sana na hizi ambazo bila shaka zimekuvutia na wewe pia na wenzetu wengine. Na pia umetaja kuhusu Kuli ya Shafi Adam Shafi, na hapa ndipo ambapo nitataka kujua kuhusu namna ambavyo sasa mafungamano yako yalivyo na uandishi wa Kiswahili cha aina hiyo. Manake nakusudia kusema kwamba bila shaka Eric Shigongo anaandika zaidi yeye kupitia hapo wanasema alikuwa anaandika kuchanganya lugha, au tuseme kwamba mazingira ya kuyachukua mazingira ya mengine na kuingiza ndani ya mazingira tofauti, mazingira ya Ulaya, mazingira ya Marekani, kuingiza katika mazingira ya nyumbani Tanzania au Afrika kwa ujumla wake. Lakini kazi kama ya Kuli ni kazi ambayo mazingira yake, wahusika wake na kila chake ni ndani ya eneo ambalo la jamii ya Waswahili. Vipi ulikuja hasa nawe kuoanisha baina ya dunia hizi mbili za waandishi na ukaandika uandishi wa aina yako, kwa mfano kwenye Tuzo, riwaya ambayo umechangia na wenzako na riwaya ambazo umeandika peke yako, imekuwaje?
Kama nilivyosema mwanzo, kadri nilivyokuwa nakua ndivyo ambavyo nilikuwa na mimi natambua kumbe ninachohitaji hasa ni kitu gani. Ili kuweza kuwa mwandishi mahiri au kuwa na ujuzi ambao unaohitaji, inapaswa kusoma vitabu vingi. Kwa hiyo kwenye kusoma vitabu vingi ndipo mwandishi anaweza kupata sauti yake ambayo anahitaji endapo ataandika kitabu husika. Kabla sijazungumzia Tuzo, naomba nizungumzie kitabu cha Hati Nafsi. Ukilinganisha labda kazi za mwandishi tajwa tumemtaja mwanzo na kazi yangu ya Hati Nafsi, mimi napenda kuiandikia jamii. Jamii yangu ni niliomo na mazingira ambayo nimezungumzia, mandhari nilianza kuzungumzia kuhusu Iringa. Iringa, nimezaliwa Iringa, nafahamu Iringa vyema. Ulaya mimi sijafika, hata Kenya sijafika, Afrika Mashariki sijatoka. Kwa hiyo nilikuwa comfortable zaidi kuandika kwenye mazingira ambayo nimekulia. Lakini pia katika uchaguzi wa lugha, ukiangalia kitabu cha Kuli na vitabu vingine, nasoma vitabu vya Shaaban Robert, matumizi ya lugha yale yamenivutia. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo.
Naam. Umesema jambo zuri kuhusu namna ya mwandishi anavyoakisika na jamii yake, kwamba jamii ambayo imekuunda na imekuumba kwa hakika ndio jamii ambayo unaiandikia kazi zako na ndio ambayo inaakisi kile ambacho unakiandika. Tuje sasa, vipi umeweza Lilian kuweza kufungua milango hii? Manake najua binafsi nikiwa kama watu ambao wanajaribu kuandika, si mwandishi, najaribu kuandika pia na mimi najua dhiki na shida ambazo waandishi chipukizi wanakuwa wanazo, na mpaka kufika pahala akaweza kuaminiwa na makampuni ya uchapishaji kwamba kazi yake iweze kutoka na ikaweza kumjengea jina na kufahamika, ni kazi kubwa sana. Lakini alhamdulillah wewe umeweza kuvikiuka vikwazo hivyo, na sasa kazi zako zipo hadharani, zinafahamika na unafahamika binafsi. Umewezaje kuifungua milango hii?
Labda naweza nikaanza kusema kwa kusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi kwa sababu nilipoingia kwenye tasnia hii ya uandishi sikuwa na mtu ambaye ninamfahamu. Kumfahamu kwa maana ya kuweza kunipa mwongozo zaidi ya wale ambao nilikuwa nasoma maandishi yao kwenye vitabu vyao. Nakumbuka mwaka 2014 nilipotoa kitabu changu cha kwanza cha Tabasamu la Uchungu, nilipata tabu kidogo. Nilikuwa sifahamu chochote kile kuhusiana na uandishi. Mimi nilidhani uandishi labda ni kuandika na watu wakaenda kukusoma basi, lakini ule mchakato wake sikuufahamu vyema. Kwa hiyo niliandika kitabu, nakumbuka nilikuwa chuo, sikuwa na pesa ya kuchapa kitabu. Rafiki yangu akaniazima 200,000, baba yangu akanigea 500,000, rafiki yangu mwingine akanigea bure kabisa 40,000, rafiki yangu mwingine akanigea 20,000. Nashukuru sana kwa wema wao. Na wenyewe waliona kama ni kitu cha ajabu hivi kuandika kitabu. Kwa hiyo wakasema tutakusupport. Kwa hiyo baada ya kazi kukamilika, wale wale rafiki zangu ambao walikuwa wamenichangia, tukakaa chumbani, tukaanza kuipitia ile kazi. Hapo ndo tunasema tunafanya uhariri. Kitu ambacho hakikuwa sahihi kabisa. Yaani pale tulikuwa tufanye uhariri, tulikuwa tunatafuta zile typing error. Baada ya hapo nikawasiliana na mchapaji, sikupeleka kwa publisher, nikawasiliana na mchapaji. Mchapaji akanitajia gharama. Baada ya kukusanya hela akasema anaitoa ile kazi, lakini akafanya kitu tofauti na makubaliano yetu. Alinidhulumu, hakunigea nakala zote. Kazi ndani haikuwa imepangwa vizuri. Na sio kwamba yeye alikuwa ni mgeni, na yeye alikuwa ni mwandishi. Ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuniambia, Lilian, hii kazi yako haina ubora, hii kazi yako haina kiwango, huwezi kupeleka hii kazi wakasome watu. Lakini hakufanya hivyo, akapokea hela, akatoa vitabu, vitabu vingine hamna karatasi, wino umeingia mpaka kwenye maandishi, nikavipokea hivyo hivyo. Kwa sababu na mimi nilikuwa na shauku na sikuwa nayajua yale mwanzo, nikatoa vile vitabu. Kwa hiyo jambo la kwanza nadhani kuto kukutana na watu sahihi kwenye jambo unalofanya. Na hiyo ina apply sehemu zote. Iwe kwenye swala la uandishi, iwe kwenye swala lingine lote la maisha. Usipokutana na watu sahihi, lazima utapotea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya hivyo 2015 nikajiunga na chama cha Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye dira, Uwaridi. Nasema Uwaridi ndo imenilea, nilikuwa nishazaliwa, ikanilea, ikanikuza mpaka kufikia hapa. Ukisema Lilian Mbaga huwezi kuacha kutaja Uwaridi. Tumekuwa tuna mafunzo mbalimbali ya kuweza kujifunza kuhusiana na uandishi, tukielimishana nini cha kufanya, ni sehemu gani ya kupita. Hati Nafsi ni zao la Uwaridi. Kama mwandishi mchanga, ili uweze kufika sehemu ambayo unaitaka kufika kama mwandishi, ni lazima ukutane na watu sahihi.
ili waweze kusogeza pale ambapo sehemu unaitaka kufika.
Umetaja kuhusu Uwaridi kwa hakika, na hili ni jambo mahususi kabisa ambalo ningependa tulizungumze. Unamuita kama baba yako mlezi, maanake chama ambacho kimekulea na leo tunamzungumzia Lilian Mbaga, hatuwezi kuzungumza bila ya kuitaja Uwaridi. Uwaridi hasa ni nini?
Uwaridi ni umoja wa waandishi wa riwaya, kirefu chake hicho, umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira, sio umoja tu, wenye dira, tunamaliza wenye dira. Tupeleka sehemu sahihi ambayo tunahitaji kufika na pia kutambulika na serikali. Kwa sababu kwenye swala la uandishi uandishi ni sanaa, lakini ni sanaa ambayo kama imesahaulika kidogo. Wakiita matamasha, kulikuwa kuna matamasha ya wasanii, waandishi hatuitwi. Ingawa na sisi pia ni wasanii, kama ambavyo wanaitwa wanamuziki, bongo movie, lakini watu wa kucheza filamu, lakini sisi hatuitwi. Lakini pia ni sanaa, labda kwa sababu hakuna kipaumbele zaidi kwenye swala la uandishi. Lakini tukirudi kwenye swali lako, umoja wetu, umoja huu unavyosema ni mlezi, umenikuza mpaka kufika hapa nilipo, ni umoja ambao umenisaidia kwa namna nyingi sana. Kwa mfano, ndani ya umoja tulianzisha kitu kimoja kinachoitwa mfuko wa Uwaridi, Uwaridi Fund, ambapo tulikuwa tunachangishana kiasi cha fedha kutokana na kwamba hali zetu waandishi wengi, hali zetu si nzuri, ni hali za kimaskini kama zilivyo hali za Watanzania wengine, hali zao za maisha. Kwa hiyo ili iweza kurahisisha hilo, tukachangishana fedha kwa ambaye yuko hiari kuingia. Baada ya kuchangishana fedha, tukapiga kura nani aanze kuchapiwa kitabu. Lakini sio kuchapiwa kitabu peke yake, kupelekwa sokoni. Tuna zaidi ya mikoa 15 tunasambaza vitabu vyetu, kusaidia kwenye masoko pia, kutangazana, kusaidiana. Ametoa kitabu Lilian Mbaga, ikifika saa 12 jioni wote tunavamia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuposti hiyo kazi. Lakini ni huku ambako tunakuwa tunaambizana, inakuwa haitokei kwa bahati mbaya. Mwenzetu katoa kitabu, twendeni tukamsupport. Hata kwenye matamasha, kama utakuwa uliona tukio letu la Mjue Mtunzi na tukio la Tuzo, watu walikuwa wamejaa wengi sana. Hakukuwa na mziki, hakukuwa na chakula, wangeweza kukaa nyumbani kwao wakacheza games kwenye simu zao, kwenye TV. Hakukuwa na ngoma, lakini watu waliweza kuja kwa wingi sana. Hiyo tu ni vitabu na jinsi namna Uwaridi ambavyo imeweza kujijenga. Hapo unaonaje nisiweze kuita ni mlezi? Kwa hiyo kuna mchakato huo wa kutoa vitabu, huyo anayetoa kitabu pia tunamsaidia katika uhariri wa kazi, usanifu kurasa mpaka usanifu jalada.
Naam.
Kwa hivyo vyote Uwaridi iliweza kunifanyia, lakini sio kufanya tu kwa maana wanafanya peke yake. Mimi nakumbuka kazi ya Hati Nafsi, mhariri aliileta ikiwa na makosa, yani alitoa comment kama 60. Nasoma nafumba macho hivi, nasoma nafumba, afu mwishoni akaweka mwandishi aache apunguze ubongo movie. Kwa namna kazi jinsi ambavyo ilikuwa. Nakumbuka nilisema mimi naona tu basi aingie tu mtu mwingine. Kazi imeshatoka sasa, nimeambiwa nirekebishe, na sasa mimi naona tu basi aingie mtu mwingine, naona kazi yangu ina makosa mengi sana. Bila kujua kwamba ile ndio ilikuwa sehemu ya kujengana. Bila kukosoana hauwezi ukafika. Ina maana kama ile kazi ya kwanza ningeamini hadi leo ilikuwa ni kazi nzuri, ningekuwa naandika vibaya, naandika ovyo. Kwa hiyo Uwaridi imenijenga kwa namna hiyo.
Kwa sasa Uwaridi, kwa kiasi ambacho unafahamu, imeshawalea waandishi wangapi na gani katika kufanikisha dira yenu ambayo mnayo?
Hapo kuna Uwaridi Fund ni wanachama wanachangia kiasi cha fedha na inayopatikana, kitabu kinaenda kuchapwa na kinagharamia mchakato mzima wa kitabu kutoka. Ile fedha inarudishwa, anaingia mtu mwingine. Wa kwanza kuchapiwa kitabu alikuwa mwandishi mmoja anaitwa Kamanda Mata, wa pili kuchapiwa kitabu anaitwa Laura Peti, na watatu nilikuwa ni mimi hapa, na bado tunaendelea, atakuja kufuata mtu wa nne na kadhalika.
Na Uwaridi iko wazi kwamba inaweza kuwapokea wengine pia kwenye wanachama na pia kwenye katika mfuko, si kwamba ni chama ambacho kina waandishi maalum, ni kwamba kila mtu ambaye ni mwandishi au angependa kuwa sehemu ya Uwaridi anaweza kuwa sehemu ya Uwaridi.
Kila mtu ambaye anajihisi yeye ana kipaji cha kuandika na yupo tayari kujifunza, maana wanasema kujifunza 90% na kipaji 10%. Yuko tayari kujifunza na yuko tayari kufanya kazi ya uandishi, anaweza kujiunga kwenye chama chetu. Na kwa sasa hivi dirisha la usajili liko wazi, tumeweka fomu yetu kwenye account, kwenye ukurasa wa Facebook, inaitwa page inaitwa Uwaridi Official. Kwa hiyo unaweza ukapakua fomu pale kwa mtu ambaye anasikiliza au anaangalia sasa hizi kupitia channel ya YouTube na kuweza kujiunga.
Naam.
Atafuatisha maelekezo ni nini na nini ambacho tunahitaji, anaweza kujiunga. Ndio. Ni mtu yoyote yule ambaye ni mwandishi. Kwa Mtanzania yoyote anaweza kujiunga, kwa sababu tuna waandishi ambao wako mikoani na hatujawahi kuonana, lakini tunawasiliana vyema kwa kupitia simu, kupitia makundi yetu ya WhatsApp, kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu teknolojia imekuwa sana, imerahisisha vitu vingi sana. Hatuna haja ya kukutana wote vup kama kundi. Ndio.
Haya. Huko nyuma kidogo umezungumza swala ambalo pia ningependa tulijadili tena hapa. Swala kuhusu sanaa, usanii na wasanii. Unasema kwamba, na ni kweli, maanake naweza kuthibitisha hilo binafsi kwamba mara nyingi panapotajwa kitu sanaa, hata pana baraza la sanaa la nchi BASATA, lakini mara nyingi panapotajwa sanaa, nyinyi waandishi wa riwaya na wa kazi za fasihi hamuingizwi katika grupu la wasanii, na umesema miongoni mwa sababu ni kwa pengine kwa sababu hamuonekani majukwani na kadha wa kadha. Lakini je, hili ni kwa sababu ya mapungufu ya dhana ya sanaa katika nchi yako Tanzania, au ni kwa sababu ya wapokeaji wa sanaa yenyewe, na kusudia hadhira, wasomaji kwa mfano, kwamba wana ugoigoi ambao hadhira ya Diamond kwa mfano, hadhira ya Alikiba hawana? Maana kusudia kusema kwamba unapoangalia kuhusu namna ambavyo hadhira ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya ilivyo na hadhira ya wasanii nyinyi waandishi ni hadhira mbili tofauti.
Asante kwa swali lako, na nadhani iko pande zote mbili, serikali pamoja na hadhira. Kwa mfano, waandishi wasanii wa muziki wamekuwa wakialikwa Ikulu, wamekuwa wakialikwa bungeni, wamekuwa wakipanda kwenye majukwaa pamoja na hawa viongozi wakubwa. Kwa nini hadhira isiwapende? Kwa nini hadhira isiwatambue? Lazima itawatambua kwa sababu wamepewa nafasi ya kuonekana. Endapo na sisi waandishi tukapewa nafasi ya kuonekana kwenye hayo majukwaa wanavyoonekana kama wasanii wengine, na sisi tungeonekana na hadhira ingetutambua na hadhira ingependa kile ambacho tunakifanya. Hawa wasanii wa filamu mara kadhaa wamekuwa wakikutana na waziri wa wizara husika yao kuweza kuzungumzia changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye filamu. Wanazungumziwa kuibiwa kazi zao, wanazungumziwa kuhusiana na malipo madogo, lakini kwa waandishi hilo swala bado, serikali bado haijaipa uzito kuhusiana na swala la uandishi. Sijui niseme labda na wenyewe hawasomi vitabu, maana hiyo unaweza ukatoa lawama, kumbe na unakuta kiongozi mwenyewe mkubwa naye mara mwisho kitabu amesoma miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo anakusahaueni kabisa. Lakini tungepewa majukwaa tungeweza kuonekana vizuri na hawa watu wa chini wangetutambua na wangependa kile ambacho tunakifanya, kwa sababu nguvu imetoka kutoka juu.
Na nini faida ambayo mwandishi anaipata kwa kuwa mwandishi? Maanake pengine inawezekana ikawa ni pia sababu kwa nini ikawa hamuungwi mkono, kwa sababu inaonekana hakuna faida ambayo mwandishi anaipata akiwa mwandishi, na kwa msomaji pia hana faida ya kupata akiwa msomaji. Lakini kwa mukhtasari tu, hebu nieleze unapopima faida ambazo mwandishi anazipata kama mwandishi, kama wewe, kama Lilian Mbaga, ni faida gani ambayo unaipata?
Kwanza Inategemea na Lilian anataka kuandika kwa sababu gani. Kusudi gani limekufanya uweze kuandika? Unataka pesa? Unataka umaarufu? Au unahitaji kitu gani? Au unataka tu kuiandikia jamii uweze kuyapa maarifa kwa kile kitu ambacho unakifahamu. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hayo makusudi matatu kwanza ambayo ninayafahamu mimi. Faida ambayo ninaipata mimi, kwanza kwa mfano kabla sijasema faida. Nilivyomaliza chuo mwaka 2014 nilikuwa sina ajira. Nilikaa nyumbani. Kila siku nilikuwa naumwa. Lakini cha kushangaza baada ya kupata kazi sijaumwa. Kila siku nikipima ni malaria. Nadhani ilikuwa ni msongo wa mawazo. Kwa hiyo nikasema nafanya nini? Maana nilikuwa nalala, naamka, mimi na laptop na movie. Nalala saa 8 usiku, asubuhi. Jamani mnapika mboga gani leo? Nikasema kwa nini nisiandike vitabu vya watoto? Kwa hiyo kile kipindi ambacho nilikuwa nyumbani, hiyo 2014 mpaka na 15, ndo kipindi ambacho mimi niliweza kuandika vile vitabu vitano ambavyo nilikuja kuvichapa, na ni vitabu ambavyo viliweza kunipatia fedha. Havikunipa umaarufu, lakini vilinipatia fedha ya cash. Alhamdulillah, nilipata tenda kutoka ubalozi wa Marekani kuweza kufundishia lugha kwa wale wageni ambao wanaenda pale kujifunza lugha, kwa wafanyakazi ili waweze kujua hizo lugha pamoja na utamaduni wetu. Nikapata hiyo tenda. Kwa hiyo pale nilivyoandika vile vitabu vya watoto, nilikuwa nimeandika kwa kusudi nataka nipate pesa kwa sababu sina kazi. Na nilivyomaliza chuo 2014 ndipo nilipotoa kitabu. Kile kitabu nilikitoa nikiwa chuo. Nilisema mimi nataka niandike ili watu wanijue. Lazima watu wanijue kwamba mimi naandika. Nilikuwa nataka ni prove kitu kwa wale watu walikuwa wanasema huwezi kuandika. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaonyeshe mimi nataka kuandika. Lakini nilivyokuja kuandika Hati Nafsi ni tofauti. Sikutaka fedha, sikutaka umaarufu. Nilisema mimi nataka niiandikie jamii yangu. Hata kisa chenyewe cha Hati Nafsi ni kisa ambacho kinamzungumzia mwanamama, mwanamkuu, baada ya mume wake kufariki, ndugu wa mume wanaanza kugombania zile mali ambazo alichuma yeye na mume wake. Kwa hiyo baada ya hapo inafungua ukurasa mpya wa maisha ya mwanamkuu pamoja na watoto wake ili aweze kuokoa zile mali za mume wake. Nilipoandika kile kitabu niliona kawaida, lakini nilipata maoni mengi sana. Kuna misemo tu ya kawaida ambayo umeandika mule, lakini mtu anasema hii message niliipata kutoka kule ukurasa wa kijamii wa Facebook. Msomaji anasema huo mstari ulioandika nimetoka kupoteza mtoto wangu juzi. Umenigusa sana, nimesahau ulikuwa nini, umenigusa sana. Mwingine nilipokea ujumbe kutoka kwenye simu yangu ya WhatsApp. Anasema ndugu zake, ndugu wa mume wanagombea mali na yeye alichuma na mume kwa sababu tu hakufanikiwa kuzaa naye. Kesi iko mahakamani lakini hadhani kama haki itatendeka. Anaomba msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu unaandika kwa kusudi gani. Faida ambazo unazipata moja, unajua kumsaidia mtu, kwa mimi ninavyoamini, inaleta amani ya moyo. Kwa kujua au kwa kutojua, lakini ukishajua sasa unasema kumbe ninachokifanya jamii inakiona, jamii inakizingatia, na mimi naamini katika nguvu ya kuandika.
Naam.
Kuandika kunaleta vitu vingi sana. Naamini katika nguvu ya kiandikwa kwa maana ya kwamba hadithi inaweza ikamfanya mtu awe na hisia, inaweza ikamletea furaha, inaweza ikamletea huzuni, inaweza ikamsafirisha mbali huko, hata sehemu ambayo hajawahi kuifika. Nimekwambia sijawahi kufika Europe, sijawahi kufika hata Afrika Mashariki, lakini nikisoma baadhi ya vitabu vya waandishi ambao wa nje, labda nimesoma kitabu cha Chimamanda, najiona nimefika Nigeria, najiona nimefika Amerika, kwa namna vile mwandishi ambavyo anakuwa amenisafirisha kadiri ya kile kitu ambacho anakuwa anakiandika. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya uandishi ambao naipata. Ingawa fedha pia napata, lakini sio kwa kiasi kikubwa kile sana. Lakini tunarudi pale pale, tukipewa majukwaa, kodi tunalipa, tutalipa zaidi. Waandishi tuna nguvu kubwa sana, tukafanya vitu kama wanavyofanya wasanii wengine, na watoto wakizoeshwa kusoma vitabu tangu wakiwa wadogo, Ukawa ni utamaduni. Mtoto akiingia ndani anaona vitabu, anaona magazeti. Mimi sikukulia kwenye mazingira ya vitabu. Wazazi wangu hawasomi vitabu kabisa. Lakini magazeti nilikuwa napenda kwa sababu babangu alikuwa anakuja na gazeti, lakini sio watu wa vitabu. Kwa hiyo tutakuza kizazi ambacho kinapenda kusoma vitabu. Faida nyingine ambayo niliipata ni kwenye kitabu cha Tuzo. Kitabu cha Tuzo kinaakisi maisha ya wanafunzi vyuoni. Ni kisa ambacho kinamuonyesha mwanafunzi Eva ambaye ananyanyaswa kingono na mwalimu wake Dr. Masanga. Anataka kujinasua na anataka kuonyesha, kutafuta ushahidi kwa namna alivyonyanyaswa kingono na Dr. Masanga. Hapo ndipo sasa kila kitu kinapoanza kufunguka. Atapataje ushahidi? Na katika kitabu kile tulivyokuwa tunaandika, mimi mwenyewe nilikuwa class representative CR darasani kwa muda wote wa miaka 3. Kwa na mimi pia nilikutana na changamoto kama hiyo. Nilivyokuwa naandika pati yangu, nilikuwa naandika kama mhanga wa tatizo lile. Ingawa mimi sikufikia kwenye hatua ambayo alikuwa ameifika mhusika Eva kwenye kitabu cha Tuzo. Na nilikuwa naandika kama mwanamke. Ingawa changamoto inakuja, jamii wengi ya wanawake inataka uandike kwa kutetea, kwa kuficha ficha. Kwa mfano kitabu cha Tuzo nilivyoandika, wasomaji, si ilianzia ile challenge kwenye mtandao wa kijamii Facebook. Wasomaji, kwa nini umemfanya hivyo Eva? Ulipaswa umuokoe. Mimi naandikia jamii, nawaandikia nyie. Siwezi tu nikafika pale nikamuokoa, basi itakuwa haina maana. Natakiwa tuonyeshe kwanza chanzo cha tatizo, na sio kwamba yafanyiki, ndio mambo ya wanawake wanaofanya, ndio mambo wanaume wanaofanya. Kwa hiyo ni kuonyesha tatizo, na kazi ya mwandishi ni kuibua maswali kwenye jamii.
Umenichukua mbali kabisa kwenye majibu yako, hasa katika hili swala la dhamira ya uandishi katika kazi zako. Lilikuwa swala ambalo nimeliacha mwanzoni, nikataka tuje mwishoni kulizungumzia, manake umeniambia kazi ambazo umetoa mahususi kama riwaya ni kazi tatu na Tuzo ni kazi ambayo umeshirikiana na wenzako. Lakini tuje katika dhamira pengine pia ya kazi ya mwanzo ya Tabasamu la Uchungu, si ndio? Tabasamu la Uchungu, maanake tumeshazungumza kidogo kuhusu yaliyomo katika Hati Nafsi na yaliyomo katika Tuzo. Kwenye Tabasamu la Uchungu, kwanza jina lenyewe linagongana, eh? Tabasamu na uchungu. Yaani tabasamu ni furaha, lakini tabasamu hili la uchungu imekuwaje?
Tabasamu la Uchungu ni kitabu ambacho naweza kusema, sijui nisemaje. Ni kitabu ambacho kiliniingiza kwenye balehe ya uandishi. Naweza kusema hivyo. Nadhani nitakuwa sijatukana.
Bado hujatoka. Mpaka sasa bado.
Nadhani kiliniingiza kwenye balehe ya uandishi. Ni kitabu ambacho nilikumbana na changamoto nyingi sana. Ni kitabu ambacho kilinifanya niweze kujifunza kwa juhudi, kwa sababu kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza kazi ya uandishi ni ngumu au ni nyepesi? Nikamwambia ni ngumu. Kama una kipaji, kwa nini useme ni ngumu? Nikamwambia hapana. Unavyotoa kazi yako ya kwanza, utakapotaka kutoa kazi ya pili, utataka iwe bora zaidi ya ile ya kwanza ambayo umeitoa. Kwenye matumizi ya lugha, kwenye kupangilia visa na matukio, kwenye kila kitu unataka uwe bora zaidi. Kwa hiyo utakuwa unatumia nguvu kubwa sana ili kazi ya pili iweze kuwa nzuri. Lakini pia Tabasamu la Uchungu ilinifanya nikajua tabia za watu. Kama ambavyo tunaandika wahusika wetu tunawapa tabia tofauti tofauti kwenye vitabu, ndo vile vile ambavyo niliweza kuona tabia za watu halisi baada ya kukutana na watu ambao hawakuwa sahihi na wala hawakuwa na malengo mazuri ya kuweza kunisaidia. Tabasamu la Uchungu ni kitabu ambacho kilikuwa kinamzungumzia dada anayeitwa Rose ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia na kundi la wanaume ambao walikuwa wamekaribishwa nyumbani kwa wazazi wake. Rose alikuwa anaishi na babake huko mkoani Iringa, Mufindi, kule kule nikokulia. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa tukio lile la ukatili, baada ya kubakwa, kwa hiyo Rose akawa anatafuta alipe kisasi. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wa Patashika ilipoanzia.
Na kwa hivyo tabasamu lake ni kwa sababu ameweza kulipa kisasi, ingawa ni jambo la uchungu.
Jambo la uchungu. Kwa hiyo hiyo tabasamu la uchungu ni sehemu ndogo sana, imekuja sehemu ya mwishoni kabisa ambapo ndio kafanikiwa, lakini sehemu naye alofikia haikuwa nzuri, kwa akatabasamu huku ana uchungu.
Kazi zako zote tatu zinajikita katika swala moja, unyanyasaji wa kijinsia. Kwenye Hati Nafsi, mama ambaye kachuma mali na mwenzake, mwenza wa maisha yake, akanyanyaswa baadaye kwa sababu ya hakuzaa na mwenzake. Kwenye Tabasamu la Uchungu ni Rosie ambaye anadhalilishwa kijinsia kwa maana ya kubakwa. Kwenye Tuzo ni mwanafunzi Eva ambaye pia anakumbana na mambo kama hayo. Kwa nini dhima hii imekuwa kubwa katika uandishi wako?
Nadhani hili swali ni mara pili nakutana nalo. Nakumbuka mwaka 2014 niliandika story fupi sana ambayo ipo kwenye audio. Ukiingia YouTube na ukaandika barua kwa John na Aviva utaweza kuipata. Nikaandika kile kile kwamba huyu kafanyiwa hivi akafanya hivi, yaani maudhui yalikuwa ni yale yale. Nadhani uandishi wetu unakuwa unaathiriwa zaidi na mazingira. Kipindi hicho cha nyuma waandishi waliandika kuhusiana na swala ukombozi, kuikomboa nchi, mambo ya ukoloni mambo leo, kwa sababu ndo nyakati walizokuwa wanaishi. Mimi kama mwanamke nataka kupaza sauti kuhusiana na swala la ubakaji, labda nikizungumzia kuhusu vitabu vyangu viwili. Kitu kimoja Tabasamu la Uchungu, ingawa vyote vinaingia kwenye unyanyasaji, lakini unyanyasaji wa aina tofauti. Kwa muda mrefu sauti ya mwanamke imekuwa kama haisikiki. Labda mfano, tuseme mtu amebakwa. Kwa mfano kama Rosie alivyomwambia baba yake amebakwa, akamwambia uliingia chumba cha wanaume kufanya nini? Eva alipofanyiwa ukatili wa kijinsia na yeye na Dr. Masanga, watu wanaanza kumhukumu kwanza yeye, ilikuwaje? Kwa nini tusiwape elimu watoto wa kiume wasianze kufanya wasifanye hivyo vitendo vya kijinsia? Tunawapa kwanza elimu watoto wa kike, fanya hivi fanya hivi, lakini pia watoto wetu wa kiume tuwape elimu wasifanye vile vitendo, zile lawama zisimkimbilie mwanamke moja kwa moja, kwa sababu makosa yanakuwa yamefanyika pande zote mbili. Tukirudi kwenye kitabu cha Hati Nafsi, nadhani wewe ni mwandishi wa pekee ambaye nimewahi kufanya naye interview. Usiulize maana ya hati nafsi kwa sababu sijui ni mwandishi. Labda kwa faida ya wasikilizaji, hati nafsi ni mtu ambaye anafanya, maana ya hati nafsi ni mtu ambaye anafanya vitu kwa ubinafsi, ni mtu ambaye anafanya vitu bila kutenda haki. Hii imekuwa ni swali gumu sana kwa watu wengi, kwa wasomaji wengi. Kwa hiyo kuna kitabu kile kinamuonyesha mwanamke namna ambavyo anapambana, namna ambavyo anakosa haki pamoja na kwenda kwenye vyombo vya sheria, namna ambavyo rushwa imetawala, lakini hata wale watu ambao walikuwa wamemzunguka ambao aliamini ni sehemu ya familia yake, jinsi ambavyo wanamgeuka na kumchukulia tofauti kabisa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kazi ya mwandishi ni kuibua yale ambayo yapo katika jamii. Nadhani mimi nimejisogeza sana huko na nina hofu kitabu changu kijacho nitaendelea na huo huo ukatili wa kijinsia.
Naam, tuje katika jambo la mwisho kabisa, Bi Lilian. Ikiwa una nafasi ya kuwashauri waandishi ambao wanachipukia na ambao wangetaka wafike pahala ambapo umefika au pengine kupindukia hapo, kauli gani ingelikuwa unaitoa kwa wao?
Kumbuka nilivyokuwa nataka kuwa mwandishi, nilikuwa naingia Google na kusearch how to become a writer, how to become a writer. Yaani nidhani labda kuna maajabu ambayo yanaweza yakafanyika ya mimi kuwa mwandishi. Kumbe hakuna maajabu. Njia sahihi ninayoiamini mimi ya kuweza kuwa mwandishi ni kusoma vitabu, kusoma vitabu, kusoma vitabu na wewe kuandika. Kusoma vitabu, kusoma vitabu na kuandika. Hiyo ndo njia pekee ambayo inaweza kufanya mwandishi chipukizi aweze kuwa mwandishi. Kwa bahati mbaya sana, kuna watu ambao wanataka kuwa waandishi lakini hawasomi vitabu.
Haiwezekani. Hata yule mfua vyuma, hata watu wanao labda wafinyanzi, hauwezi ukafinyanga ukatengeneza chungu kizuri bila kutapakaa tope lile, bila kuchafuka, na ile sio kazi rahisi. Kwa hiyo ili chipukizi yoyote aweze kufikia ndoto zake, lazima kwanza ajitoe kwenye hilo swala analotaka kuliendea, kwa maana ya uandishi. Kwa hapo atafanikiwa, na awe tayari kujifunza. Kuna mwandishi mmoja Stephen King anasema uandishi, sijui nitakumbuka, anasema uandishi ni kitu ambacho hakiwezi kufundishika, lakini mtu binafsi anaweza akajifunza. Naweza nikakwambia kuna uandishi fanya 1, 2, 3, lakini kunahitajika jitihada binafsi. Na ninawasihi sana waandishi chipukizi kuweza kutumia nafasi hii ya kuweza kujifunza. Kipindi hiko hakukuwa na teknolojia kama ambayo tulionayo sasa hivi. Sasa hivi kuna makala nyingi sana, kwa bahati mbaya ambazo nimeziona zipo nyingi kwenye lugha ya Kiingereza ambazo zinazungumza kuhusu masuala ya uandishi, jinsi ya kupanga majibizano ya dialogue, jinsi ya story labda ina sehemu ngapi, jinsi ya character development, yani kila kitu kiko wazi. Ni wewe tu jinsi ya kuweza kusoma na kufanya mazoezi. Lakini ni kukaa na uwaridi. Ukitaka kunukia lazima usogelee uwaridi. Kama kuna mwandishi ambaye unamhusudu, unaona anafanya vizuri, msogelee, tupunguze viburi. Na kitu kimoja naomba niseme au nilikisahau kukizungumza, kwa waandishi hawa chipukizi na waandishi wote kwa ujumla.
Tafadhali.
Nitakachozungumza sio kwamba mimi ni mkamilifu au nayafahamu vitu vingi sana, hapana. Ni mtu ambaye bado naendelea kujifunza, kwa sababu hii dunia ni kila siku unajifunza vitu vipya. Kama sio kwenye vitabu, basi utajifunza kwenye jamii ambazo tunaishi. Na swala ambalo nataka nizungumzie ni kuhusiana na maarifa. Tujitahidi sana tusiwe na maarifa nusu nusu. Samahani.
Pole.
Maarifa, asante. Maarifa nusu kwa vile kwenye vile vitu ambavyo tunavifanya. Ina maana kama ni mwandishi na unafanya uandishi, basi waandishi hasa chipukizi na sisi ambao tunapenda kuendelea kukua, tujitahidi tuweze kujiongezea maarifa kwenye vile vitu ambavyo tunavifanya. Tusiwe na maarifa nusu. Ina maana kwa kutafuta na kwa kuuliza ili kuweza kukua. Kuna kisa kimoja, kuna mfanyakazi wa ndege alikuwa anasafisha ile sehemu ya rubani kukaa. Akaona kitabu kimeandikwa juzuu ya kwanza. Akafungua ukurasa wa kwanza, akamwambia ukitaka kuwasha ndege bonyeza kitufe cha blue. Akabonyeza. Akafungua ukurasa wa pili, ukitaka kufanya ndege itembee bonyeza kitufe chekundu. Akabonyeza kwa shauku. Akabonyeza kitufe cha tatu ambao kilimwambia ukitaka ndege ipae bonyeza kitufe cha kijani. Akawasha, ndege ikapaa. Kwa furaha kubwa akiwa angani, kama dakika 20 akataka kushuka sasa chini. Anafunua ukurasa unaofuatia, anamwambia ukitaka juzi ya pili ya kitabu hiki nenda kwenye duka fulani, na yuko tayari angani. Kwa hiyo unaweza ukaona hasara za maarifa nusu nusu. Na kama ni kitu ambacho unakifanya, unakipenda, kwa nini usijifunze? Ni hilo tu.
Naam, nakushukuru sana sana kabisa kwa nasaha hizi nzuri. Bila shaka mimi na wenzangu wengine tutazichukua nasaha hizi na tutafaidika nazo. Nakushukuru sana kabisa Lilian Mbaga kwamba umeweza kupata wasaa katikati ya ratiba yako nzito sana kuungana na sisi kwenye gumzo hili la Kurasa Mpya.
Asante.
Nakushukuru sana kabisa kwa kutupa maarifa yako, kutupa historia yako na kazi zako ambazo umeziandika, na bila shaka kama ambavyo nimesema tumefaidika. Na zidi kukutakia kheri kwenye ulimwengu wa riwaya, na bila shaka kazi zako tutazidi kuzisoma. Asante sana Lilian.
Na mimi nashukuru sana kwa nafasi hii, na nimeweza kuzungumza machache kupitia hii jukwaa la Gumzo Kurasa Mpya. Samahani, naomba nirekebishe.
Ni sahihi.
Ndiyo.
No, sahihi.
Gumzo ya, nashukuru kwa kuweza kupata nafasi hii. Naamini mpaka umeniita ina maana kuna kitu ambacho umekiona kwangu kwamba naweza labda nikazungumza tukabadilishana mawili matatu. Naendelea kujifunza kutoka kwenu, na sasa hivi kuna mtu amenipa kitabu chako, ndo niko mwanzo, machozi yameniishia. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza vitu vingi kupitia nyie waandishi nguli. Kwa hiyo muendelee kutuandikia.
Na tena naendelesha sifa ambazo si zangu, lakini nazipokea ili mazungumzo yamalizike. Maana umesema huwezi kuzungumza, kumbe unazungumza na kupitiliza.
Na wewe hauzungumzi haraka.
Asante, najitahidi
Asante sana.
ninapokuwa mbele najitahidi nisionyeshe udhaifu wangu.
Asante sana, nashukuru.
Asante mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kabisa umepata wasaa kuungana nasi pia hapa kwenye gumzo letu hili la Kurasa Mpya, na leo tulikuwa naye hapa Lilian Mbaga, mwandishi wa kazi za riwaya huyu na hadithi za watoto, ambaye kwa hakika amejizolea nafasi kubwa ya umaarufu nchini Tanzania kwa kazi zake ambazo ameziandika. Bila shaka tumefaidika pamoja hapa kwa nasaha na kwa ushauri na kujua maisha na namna ambavyo mapambano yake kuelekea kwa uandishi ameyapitia. Nakushukuru sana na kwa heri hadi mara nyingine. Na.